Pamoja na kuelezwa kuwa hali ya maradhi ya maambukizi ya virusi vya korona kupungua nchini, Baraza la Manispaa Magharibi B Unguja bado wameongeza kifaa kwa ajili ya kuwakagua wananchi wanaokwenda kupata huduma manispaa hiyo. ZinjibarTV ilifika eneo hilo ili kujua zaidi juu ya huduma hiyo. Leila Salum Ali ni msaidizi mkurugenzi afya Magharibi B.
Kwa upande wetu wilaya Magharibi B tumejitahidi kupambana kwa hali mbalimbali ikiwemo kama swala la kitakasa mwili ambalo lilokuweko hapa mbele ya ofisi yetu. Hii tulitaka tungepata tukazisambaza hata katika vituo vyetu vya afya, lakini kwa bahati tumepata msaada ili moja tu kutoka ZSSF, lakini pia tutajaribu kuhangaikia kama tunaweza tukapata angalau katika vituo vyetu vya afya vilivyokuwa vikubwa ikaweza kusaidia.
Akizungumzia zoezi la kitakasa mwili linavyokwenda, afisa afya Abdallah Yusuf Omar anaeleza.
Sisi na mabaraza mengine yote ya manispaa, sisi tulianza mwanzo zoezi hili la upimaji wa afya. Hata kabla ya mkoa Kusini hajaanza huduma hizi za kupima, sisi tulikuwa tushaanza. Na mimi ndo nilikuwa wa mwanzo kuanza huduma hii ya kuwapima watu.
ZinjibarTV ilizungumza na baadhi ya wananchi waliofika ofisini hapo, uwepo wa kifaa hicho na upatikanaji wa huduma ofisini hapo.
Kwanza nimejisikia faraja kubwa sana. Naona kwamba ofisi hii imepiga jitihada kubwa sana la kuweka ile takasa mwili, kwa sababu kwanza sijatarajia kwanza kama nitakutana na kitu kama hicho, na hapa pongezi sana.
Nimejisikia faraja sana kukuta hii kitakasa mwili kipo katika manispaa yetu. Huduma za ndani ya manispaa yetu ni nzuri, kwa sababu ukifika katika manispaa unapokewa vizuri, unapewa maelekezo mazuri.
Zoezi hilo limekuwa na mafanikio na changamoto kama anavyoeleza afisa huyo.
Changamoto kubwa kabla hii, kwa vile tulikuwa tuna maji, changamoto kubwa ilikuwa ikija hapa mtu namwambia kanawe, mtu anakuambia nimeshuka kwenye gari nimepaka sanitizer yangu sasa hivi. Tunamwambia hata kama umepaka sanitizer lakini kanawe.
Msaidizi Leila ameeleza pia kuimarisha huduma za kinga ya kipindupindu na kuimarishwa katika vituo vya afya.
Mpaka sasa hivi hakuna kesi yoyote ambayo iliripotiwa kuhusiana na masuala ya kipindupindu, na hasa hata ukiangalia sasa hivi labda zile kesi za kuharisha katika vituo vyetu zinaporipotiwa kama kipindi cha nyuma, kwa sasa hivi haziko, sio kama labda ziko juu, ziko hali ya wastani. Kwa maana hiyo vituo vyote hivi ambavyo vimechaguliwa kwa ajili ya kutoa hizi huduma vimewezeshwa kwa ajili ya vifaa pamoja na wataalamu kupewa mafunzo ili kuweza kutoa huduma ipasavyo.
Bi Leila na Yusuf wana ushauri gani kwa jamii wanaofuata huduma manispaa?
Watu wasijiachie, kwa sababu sasa hivi wengi, yani jamii, watu wengi wamejiachia na wameona kwamba ili janga halipo. Japo kwa kwamba limepungua kwa kiasi kikubwa, lakini tahadhari ni muhimu.
Maoni yangu kwa wananchi ni kuwa kwamba wafate maelekezo yote wanaambiwa na watu wa afya na pia viongozi wetu wa serikali.
Janga la korona ni miongoni mwa majanga ya kimataifa ambayo yameitikisa dunia kwa sasa, ila kwa kiasi kikubwa limekuwa likipungua nchini Tanzania siku hadi siku kutokana na jitihada mbalimbali za kutolewa elimu ya afya katika nyanja tofauti. Mtazamaji wa ZinjibarTV, ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kutoa maoni yako. ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.